Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamii nyingi za Kiafrika zimekuwa na dhana potofu ya kutoongozwa na mwanamke, hasa kwa upande wa wanaume. Tuko mtaani kukusanya maoni mbalimbali kuhusiana na uongozi wa mwanamke katika masuala mbalimbali kijamii na hata kisiasa. Ukizingatia Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki kupata rais wa kwanza mwanamke, Samia Suluhu Hassan. Ungana nami ili uweze kupata maoni mbalimbali kuhusiana na uongozi wa mwanamke katika jamii. Wewe ni mwanaume.
Yeah.
Unaweza kuongozwa na mwanamke?
Mimi? Na ndio.
Kwa nini?
Kwa upendo.
Kwa nini?
Mapendo tu.
Mapendo.
Yeah.
Wanaume wengi wana ile fikra ya kitofauti kwamba hawezi akaongozwa na mwanamke, na ukizingatia rais wetu wa Tanzania kwa sasa hivi ni mwanamke. Wewe unazungumziaje?
Mimi naona poa tu.
Fresh.
Fresh. Ile fresh yani.
Unatamani akufanyie nini wewe kama mwanaume?
Yaani nataka aongeze yani ile mwendo wa ule jamaa uongeze zaidi ili wanawake wengine na wenyewe wapate changamoto kusema kweli wanawake wanaweza.
Na bila mwanamke mwanamume ana furaha ndani bila mwanamke. Umeelewa? Kwa hiyo kutokana na hili jambo limetokea katika hali ambayo ya bahati mbaya, hatujakusudia. Sio mbaya yeye akatuongoza akawakilisha katika nchi.
Hapana, mimi naona kiongozi ni kiongozi. Kwa sababu kama mama yetu tunamjua vizuri, katuongoza kwa muda miaka kama 6 na baba Magufuli. Sasa Magufuli ametoka akikava yeye, nafikiri mizunguko yote anaijua. Kwa hiyo haitotupa tabu. Tuna imani zote, ila waliokosa imani hawajui kwamba ni mtendaji kazi, hawajamfuatilizia.
Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika.
Miaka nyuma wazee walikuwa wanasomesha wanaume peke yao. Walikuwa mchukulia mtu wa kike ni mtu wa kuolewa. Ila sasa hivi karne hii mwanamke na mwanamume wote wana kitu kimoja sawa. Na ndio maana hata kazi ya udereva pia wapo wanawake wanaendesha malori. Kwa hiyo tunaamini hata huyu mama ataongoza nchi vizuri tu kutokana atafuata nyendo za mzee Magufuli.
Imekuwa 50 kwa 50. Kwa hiyo nafikiri hata hapa huyu mama ataweza kwa sababu elimu anayo, na vile vile kulingana na hiyo kazi hii cheo alichonacho urais nafikiri na yenyewe ni taasisi. Kwa hiyo hafanyi kama yeye, anafanya kama taasisi nzima, kwa inafanya kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri ataweza.
Lakini kama mimi namkubali ni mtendaji kazi mzuri, atatuongoza vizuri.
Matarajio gani kwa kiongozi huyu mpya Samia Hassan Suluhu?
Asilimia yangu kwa sababu naona kutakuwa kuna mabadiliko. Mama yupo, pembeni yake yupo waziri mkuu, waziri mkuu wetu ni yule yule, akijaribika kitu.
Yaani kwamba akomae cha kwanza. Maana wanasema wanawake kwamba wanashinikizwa muda mwingine na wanaume, fanya hivi anafanya, basi asichukue akili za watu tofauti kwamba fanya hivi na yeye akafanya, afanye kwa kutumia akili yake alioachiwa majukumu aloyaachia baba yetu Magufuli, basi yeye aendeleze vile vile, ayamalizie tena kwa uchungu zaidi, kwamba kila jambo alifanya kwa uchungu, kwamba anamkumbuka Bwana Magufuli.
Tumekuwa tukiona hata baadhi ya familia ambazo zimekuwa na mwanamke ana control majukumu ya familia vizuri zaidi kuliko hata baba, na ni familia nyingi tumekuwa tukishuhudia hilo. Na licha ya hivyo pia tumekuwa na viongozi wengi tu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mashule na nini, nyadhifa nyingine tofauti tofauti ambao wamekuwa wakicontrol majukumu yao vizuri tu. Sasa kwa upande wetu sisi hapa kupata rais mwanamke, mimi naona ni hakuna tatizo, kwa sababu hata kabla ya hivi kuwa rais, katika majukumu yake mengine ambayo amekuwa akiyapitia, amekuwa akifanya vizuri tu.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, na hayo ni maoni mbalimbali kuhusiana na uongozi wa mwanamke katika jamii, siasa na hata sekta mbalimbali kutoka hapa maeneo ya Mwenge. Mimi ni Elizabeth Joakim, mpaka siku nyingine.